Ikiwa na zaidi ya wazungumzaji milioni 500 duniani kote, lugha adhimu ya Kiswahili hii leo inaenda kutimiza mwaka wake wa 4 tangu ilipotambuliwa rasmi na shirika la sayansi na elimu UNESCO. Uhali gani?
Hatujambo, karibu sana.
Asante sana. Hawa ni washititi kutoka Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA. Hongereni washititi.
Asante sana, asante sana.
Kutambulika kwa lugha ya Kiswahili kidunia ina faida gani hasa kwa taifa, lakini pia kwetu sisi ambao tunajishabihisha kuwa ni Waswahili? Tuanze kwa kujitambulisha.
Jina langu ni Daniel Thomas Mgawe, mchunguzi lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA, kama ambavyo umesema hapo awali. Kutambulika kwa siku maalum ya Kiswahili duniani kwanza ni alama ya Mtanzania. Tunaelewa kwamba lugha ya Kiswahili ni alama ya Mtanzania, maana yake ni utambulisho wake, utambulisho wa Mtanzania, utambulisho wa Mswahili. Kwa hiyo hii siku maalum ya Kiswahili, kwanza kwa usuli tu ni kwamba siku hii iliasisiwa tarehe 23 Novemba mwaka 2021 na kutambulika na Shirika la Umoja wa Elimu, Sayansi na Utamaduni Duniani, UNESCO. Kwa hivyo lilikipa Kiswahili heshima na tajriba kubwa ya kuifanya lugha yetu hii adhimu ya Kiswahili izidi kukua, kuenea na kutandawaa duniani kote.
Sawa sawa. Kwa takwimu tu mpaka sasa nchi ngapi zinazungumza lugha ya Kiswahili?
Ni takribani ya nchi 200 duniani kote zinazungumza lugha ya Kiswahili. Nenda mabara yote ulimwenguni yanazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo huwezi ukapata takwimu za moja kwa moja, lakini tuna takriban, kwa tafiti tulizonazo, tuna takriban ya nchi 200 ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili na tuna takriban ya wazungumzaji milioni 500 wa lugha ya Kiswahili kama ambavyo umezungumza hapo awali. Kwa hiyo ni swala kubwa, ni swala la kujisifia, ni swala la kusema kwamba hoye kwa Kiswahili.
Sawa sawa. Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, kwa namna gani hasa inatumia kutambulika huku na UNESCO kuwa ni fursa ya kutengeneza ajira kwa wataalamu wetu, lakini pia kukikuza zaidi lugha adhimu ya Kiswahili?
Baraza la Kiswahili la Taifa limechukua hatua nyingi sana la kuifanya lugha ya Kiswahili iwe ni fursa kwa vijana na Watanzania wengi. Tunavyozungumza hii leo, saa hizi, wakati huu, tuna wenzetu wako Japan kwenye maonyesho ya Japan Expo, na leo ni siku ya Kiswahili kidunia yanafanyika nchini Japan. Kwa hiyo tayari kuna fursa kule, yamefunguliwa madarasa ya kufundisha Kiswahili kwa wageni kwa ajili ya diaspora. Kwa hiyo tunaendeleza kuikuza na kuieneza lugha ya Kiswahili, lakini sambamba na kutengeneza fursa kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili hii inazidi kuinua na kuwabeba watu. Unaweza ukaona tuko hapa BAKITA kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, lakini kuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa, mfano huduma za tafsiri, huduma za ukalimani, lakini tunatangaza madarasa ya tafsiri na ukalimani ambayo yanafanyika katika ofisi za Baraza la Kiswahili la Taifa. Kwa hiyo tayari kuna vijana wengi ambao wamenufaika na lugha ya Kiswahili kupitia Baraza la Kiswahili la Taifa.
Sawa sawa. Imekuwa ni kasumba hivi sasa ya Watanzania wengi kujivunia zaidi lugha ya kigeni, hususan Kiingereza. Ili uonekane umesoma, basi wewe uzungumze lugha ya Kiingereza, na hata ikitokea kwamba umebananga lugha ile ya Kiingereza, sisi sasa Waswahili tunakucheka kweli kweli, kwa nini wewe huzungumzi vizuri lugha ya Kiingereza, ilhali wageni wanafanya jitihada kubwa kuzungumza Kiswahili, japo wanakibananga, lakini hatuwacheki, tunasifia. Hii unalizungumza vipi kama mtaalamu?
Waswahili wengi wanazungumza Kiswahili sambejambe kwa sababu ya dharau na tunasema ukasumba kama uliozungumza. Wanazungumza Kiswahili sambejambe kwa nini? Ni kwa sababu wanapozungumza mazungumzo yao hawatazami matumizi sanifu ya lugha ya Kiswahili yanayopatikana katika kamusi hizi ambazo ni kamusi maalum zimeandaliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa kwa ajili ya Watanzania na wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wanaona kwamba ni fahari kuzungumza lugha ya Kiingereza bila kutazama lugha yao ya Kiswahili, kwa sababu ukiangalia Watanzania wengi kwa sasa ni vijana. Kwa sensa iliyofanyika hapo nyuma, vijana wengi ni miaka ya 70, miaka ya 80 kuja 90 mpaka 2000.
Na walio wengi lugha ya kwanza ni Kiswahili, kwa sababu wengi wamezaliwa mijini. Kwa hiyo wanatazama kwamba lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa ndio lugha ambazo zina nguvu pasina kutazama lugha yao. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinasababisha vijana wengi wanadharau matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiswahili imekuwa ni umoja wetu, lugha ya Kiswahili ni amani yetu, lugha ya Kiswahili inatuunganisha. Naam.
Lugha ya Kiswahili ni umoja wetu, lugha ya Kiswahili inatuunganisha. Dada hapa amekaa kimya kwa muda mrefu. Uhali gani?
Salama.
Majina yako nani?
Jamila Rajabu.
Jamila Rajabu. Wewe ni Mswahili?
Mimi ni Mswahili sana.
Una mambo ya Kiswahili? Hivi mtaalamu, kwa nini imekuwa ni jambo ambalo halitazamwi vizuri, mtu huyu Mswahili huyu, kwa nini hasa?
Nafikiri unajua, kwa kawaida ili lugha ikue, tuseme lugha imekuwa, maana yake lazima iwe na msamiati wa kutosha. Hapo tunasema lugha imekuwa. Kwa hiyo ili lugha ikue, kigezo kingine ni neno moja kuwa na visawe vingi vingi au kuwa na maana nyingi zaidi. Kwa hiyo neno Mswahili hapo awali lilinasibishwa na watu wanaoishi maeneo ya mwambao wa pwani Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiambiwa Mswahili unaonekana kama mtu muongo muongo.